Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Nafika?
Galatians chapter 4 verse 1.
Maandiko anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto
The scripture says, now I say that the heir, as long as he is child, different nothing from a servant.
hana tofauti na mtumwa. Janarahanterikanarabaha. Mrithi wakati wote akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa.
A heir all time, if he's a child, has no different with a servant.
Wewe ni mtoto au umekuwa?
Are you a child or you're grown up?
Yekana mahase. Sikia.
Listen.
Anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. You are born again and still you are sick.
Umezaliwa mara ya pili na bado unaumwa.
Hello?
Hello.
You are born again and still you are poor. Why?
Umezaliwa mara ya pili na bado ni maskini. Kwa nini?
Leo lazima tupate majibu hapa.
We must get answers here.
Lazima tupate majibu.
We must get answers.
Kwa nini kama vitu vyote vimefanyika ajili yetu?
If all things are made for us, if we are the heirs of our father, our father is the owner of all things.
Kama sisi ni warithi wa baba yetu, baba yetu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Why?
Kwa nini?
The same situation.
Hali ile ile.
Kwa nini kustruggle kwa mwana wa Mungu?
Why should you struggle as a child of God?
Kwa nini wasiomjua wamiliki fedha na mali za ajabu, halafu anayemjua Mungu bado anaenda kuomba kwa asiyemjua Mungu?
Why those who do not know him own money? One who knows God still yet goes to beg.
Why?
Kwa nini?